Naam, katika kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imetoa taarifa kwa umma kuhusu msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wafungwa katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili 2024. Tarehe 26 Aprili 2024 taifa letu linaadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Hili ni tukio muhimu na la kihistoria kwa taifa letu. Katika kuadhimisha sherehe hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia mamlaka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kifungu kidogo cha kwanza A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa kwa masharti yafuatayo. Wafungwa wote wenye sifa stahiki wapunguziwe robo ya adhabu zao wanazotumikia hivi sasa baada ya kutoa punguzo la kawaida la 1/3 lililotolewa chini ya kifungu cha 49 ibara ya kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wamehukumiwa kifungo cha kuanzia miaka 2 na kuendelea, ambao wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 28 Desemba 2023, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili 1 mpaka 9. Aidha, msamaha huo usiwahusishe wafungwa wafuatao. 1. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya nje na wale waliowahi kukiuka masharti ya vifungo vya nje chini ya sheria ya Bodi ya Parole sura ya 400 Revised Edition ya 2002, sheria ya huduma kwa jamii sura ya 291 Revised Edition ya 2002 na kanuni za kifungu cha nje cha mwaka 1968. Wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo gerezani ambacho sio cha maisha kwa makosa ya kukutwa na viungo vya binadamu, unyang'anyi, unyang'anyi wa kutumia nguvu, unyang'anyi wa kutumia silaha, kumiliki silaha, risasi, milipuko au kujaribu kutenda makosa hayo. Wafungwa wanaotumikia kifungo gerezani ambacho sio cha maisha kwa makosa ya kujihusisha kwa namna yoyote ile na nyara za serikali au ujangili. Wafungwa warudiaji na wale waliowahi kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa wafungwa walioainishwa katika sharti la kwanza, 3, 4 na 5. Wafungwa waliotenda makosa ya kinidhamu gerezani ambao makosa hayo hayajatimiza miaka 3 mpaka kufikia tarehe 26 Aprili 2024. Wafungwa 1082 wamenufaika na msamaha huu, ambapo wafungwa 29 kati yao wameachiliwa huru leo tarehe 26 Aprili 2024. Wafungwa 20 waliohukumiwa adhabu ya kifo wamebadilishiwa adhabu yao ya kifo kuwa kifungo cha maisha. Wafungwa 27 waliohukumiwa kifungo cha maisha wamebadilishiwa adhabu kuwa kifungo cha miaka 30 na wafungwa 1006 wamepunguziwa adhabu zao na watabaki gerezani na kuendelea kutumikia sehemu ya kifungo kilichobaki. Ni matarajio ya serikali kuwa wafungwa walioachiliwa huru leo tarehe 26 Aprili 2024 watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa letu, na kwamba watajiepusha kutenda makosa ili wasirejee tena gerezani. Asante kwa kuichagua chaneli yako pendwa ya JSJ Online TV. Kwa habari hizi na nyingine nyingi, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, kulike na kukomenti. Tuko pamoja.